Unajua ni vizuri mkituacha tufanye ibada kwa utulivu, kwa sababu tunapokuwa tunawaonya mara nyingi, nyie mnaona tunawatukana. Kwanza hicho kitu kinakuwa sio sahihi. Hapa nilipo naongea huku nikiwa nachambua matembele. Sasa haya matembele nimeyalima kwa sababu nina utulivu wa ibada, nina utulivu wa ibada, ndio maana nikalima haya matembele. Sasa tunapokuwa katika ibada na tunapokuwa wakati mwingine tunawaambia kuna hili na hili, tunapoona hamsikii, inabidi tuwe mbele za Mungu kwa utulivu, kuwasemelea mbele za Mungu kwamba Mungu, hawa watawala wako hawafanyi moja mbili tatu. Kwa hiyo tunapokuwa tunafanya kile kitu tunahitaji utulivu. Kwa hiyo huwa hatuhitaji bughudha kipindi cha ibada, hatuhitaji kubugudhiwa kipindi cha ibada, tunahitaji kuachiwa, kwa sababu na sisi ndio kazi tuliotumwa kufanya, ili kwamba tuweze kumwambia Mungu kwa habari ya watu wasiosikia huko serikalini. Lakini kama mkifanya vyema, basi tunawapongeza. Kwa hiyo tunahitaji utulivu katika kufanya ibada, hatuhitaji bughudha. Kwa hiyo muwe mnatuachia, mtuachie tu, yani msitubugudhi, kwa sababu mnapotubugudhi tunapoteza yale maneno ambayo tulitaka kumwambia Mungu juu yenu. Na mnapokuwa mnazidi sana, ndio pale sasa kwamba Mungu sasa hao wamezidi, wapigwe. Eh? Wapigwe kwa sasa wamezidi, yaani hawataki tufanye ibada, eh? Badala ya kwamba sasa tu tunaombea Mungu wabadilishe, wape ufahamu, wape akili, wape maarifa, wape hekima ya kutawala. Tutaombaje vitu kama hivyo vizuri kama hivyo wakati mnatubuguzi, eh? Mnapotubuguzi ndipo tunapokasirika na sisi tunaambia Mungu wapige kwanza kidogo, ili kwamba nao wapate kwa na adabu mbele zako. Msifikiri kwamba nyinyi mko juu yenu nyinyi wenyewe. Hapana, Mungu yuko juu yenu. Amen.